Haraka haraka.
Mnamo Februari 6 mwaka 2020 majira ya saa 8 mchana, kijana mmoja aliyefahamika kwa jina la Daniel Maleki mwenye umri wa miaka 30, mkazi wa mtaa wa Mbumi B, Kilosa, Morogoro, alionekana akichana na kuchoma moto kitabu kitakatifu cha dini ya Kiislamu yaani Juzuu, ambacho ni sehemu ya Quran tukufu, kitendo ambacho kiliwakasirisha Waislamu na wananchi walioshuhudia tukio hilo. Huko Dodoma, waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa, Suleiman Said Jafo amemwagiza mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kilosa mkoani Morogoro kumsimamisha kazi Daniel Maleki ambaye video zilizosambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii zinamuonesha akikanyaga kitabu hicho cha dini. Waziri Jafo ametoa agizo hilo Ijumaa Februari 7, 2020 mjini Dodoma wakati akizungumza na waandishi wa habari kuhusu video hiyo iliyozua gumzo katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Amesema Daniel ni ofisa biashara wa wilaya hiyo ambaye yuko chini ya ofisi ya Rais TAMISEMI, na kuongeza kuwa tukio hilo ukiliangalia kwenye mitandao ya kijamii halileti afya njema kwa nchi yetu ambayo ina utulivu na amani, lakini pia wananchi wake wanaheshimiana kwa misingi ya imani mbalimbali. Mwisho amewataka wananchi kuwa uvumilivu na kumwagiza mkuu wa mkoa wa Morogoro na mkuu wa wilaya kusimamia utulivu katika maeneo yao ili watu waendelee kuheshimiana.
Kupitia mitandao ya kijamii kuna klipu ambayo inaendelea kuzunguka ikimwonyesha mtu mmoja ambaye amechukua kitabu cha dini anakichanachana hadharani na kukiharibu kabisa. Sasa katika uchunguzi uliofanyika ikaonekana mtu aliyofanya kitendo hicho ni mtumishi ambaye yuko katika halmashauri ya wilaya ya Kilosa. Kwa vile mtumishi huyu yuko chini ya ofisi ya Rais TAMISEMI, na kwa vile katika jambo lile kwa haraka haraka ukiliangalia katika mitandao ya kijamii halileti afya njema kwa nchi yetu ambayo ina utulivu, amani na amani, lakini wananchi wake wenye kuheshimiana katika misingi yao ya imani mbalimbali. Jambo hili nikiwa waziri ambao nasimamia tawala za mikoa na serikali za mitaa, ambayo halmashauri ya Kilosa ni miongoni mwa halmashauri ninayosimamia, manake na mtumishi huyo ni miongoni mwa watumishi ambao wako chini ya ofisi ya Rais TAMISEMI. Nimeona jambo hili sio jambo jema, kwa hivyo ninaielekeza na mwelekeza mkurugenzi wa halmashauri ya Kilosa kumsimamisha kazi mtumishi huyo, lakini hata hivyo afanye uchunguzi na kamati ama mamlaka yake ya nidhamu iweze kuchukua hatua kwa kadri itakavyoona inafaa mara baada ya uchunguzi huo. Jambo hili kwa kweli halileti sura nzuri katika Watanzania wanaoheshimiana, na hasa kukichukua kitabu cha dini na kukichanachana hadharani, na nchi yetu tukijua kwamba watu wanaheshimiana sana kwa misingi ya dini, na kama nilivyosema awali kwamba mtumishi huyu akiwa chini ya ofisi ya TAMISEMI, nikaona busara kwamba mtumishi huyo kwanza asimamishwe kazi, alafu mamlaka ya nidhamu ichukue hatua kwa kadri uchunguzi itakapokuwa imefanya. Na niwaombe Watanzania wengine wote kwamba tuendelee na hali nzuri ya nchi yetu tuliokuwa nayo ya kuheshimiana kwa misingi ya dini.
Naye kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Wilbrod Mutafungwa amethibitisha kukamatwa kwa kijana huyo na kumfikisha katika kituo cha polisi cha Kilosa kwa kosa la kuchana na kuchoma moto kitabu hicho kitakatifu.
Mnamo tarehe 6 mwezi wa pili mwaka huu majira ya saa 8 za mchana huko mtaa wa Uhindini, kata ya Kasiki, tarafa na wilaya ya Kilosa ndani ya mkoa wetu wa Morogoro, mtu mmoja aitwaye Daniel Maleki mwenye umri wa miaka 30, mtumishi wa halmashauri ya wilaya ya Kilosa ambaye kazi yake ni afisa biashara na mkazi wa Mbumi B wilaya ya Kilosa, alikutwa akiwa anachana na kuchoma moto kitabu cha dini ya Kiislamu kiitwacho Juzuu Amma ambacho ni sehemu ya Kurani tukufu. Kitendo hicho kiliwakasirisha watu waliokuwa eneo hilo, hivyo kutoa taarifa kwa jeshi la polisi wilaya ya Kilosa. Mara baada ya taarifa hizo kufika kwa jeshi la polisi, askari wetu Mara moja walifika kwenye eneo la tukio na kufanikiwa kumtia mbaroni mwanamume huyo ambaye baada ya kumhoji aliweza kujitambulisha kama nilivyoeleza jina lake na sehemu anakofanyia kazi. Na askari wetu baada ya kufika hapo walifanikiwa kuokota mabaki ya karatasi za kitabu hicho kitukufu na kuyakusanya na kuweza kuyachukua ambayo yametumika kama kielelezo katika tukio hilo. Mtuhumiwa baada ya kufikishwa kituo cha polisi wilaya ya Kilosa alihojiwa kwa kina na uchunguzi wa kina kuhusiana na tukio hilo ukawa umefanyika. Baada ya uchunguzi huo kufanyika, leo mtuhumiwa huyo amefikishwa katika mahakama ya wilaya ya Kilosa na kushtakiwa kwa kosa la kufanya kitendo cha kuudhi na kukashifu imani ya kidini ya watu wengine.
Kutokana na mazingira ya kesi hiyo, jeshi la polisi limeiomba mahakama chini ya kifungu namba 148 (5) d cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, mshtakiwa asipewe dhamana kwa ajili ya usalama wake, na mahakama imeridhia ombi hilo, ambapo mshtakiwa yupo mahabusu hadi pale shauri lake litakapotajwa tena Februari 20 mwaka huu. Maoni na ushauri tuandikie kupitia comments. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.